Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, bado anazidi kuandika jumbe tofauti tofauti kuhusu mapenzi, japokuwa yuko single.
Yep. Yuko single lakini atakuwa na mpenzi ila sio official. Ni ile sio mpenzi ile kwamba huyu ni mpenzi wangu, msemo wa Zuchu. Wale wa kukutana nao ni wengi, lakini wale wa kumweka na kusema kama huyu ndo mpenzi wangu ndo ambaye nipo naye ni ndo sijapata na sina mpango sasa hivi. Kwa hiyo wale wa moja moja nini unakutana na date nini mnatoka hata moja siku moja mbili wapo, lakini wa kusema kwamba official my husband, my future husband kama Wema Sepetu hawapo. Atakuwa na mpenzi.
Atakuwa na mapenzi lakini sio wale wa serious.
Sio wale wa kusema kwamba mimi hata kama ikitokea nahitaji kuolewa atakaye nioa ni huyu, ndo anakuwa hana. Lakini wale wa hivi siku moja date, one day tuna date nini si nini date night nini, wenyewe wanakuwepo sana. Ma big boys wanaitwa siku hizi wale mabongo majamaa yenye pesa, ma big boys.
Yaitwa?
Ma big boys. Siku hizi washabadilisha, kila mwaka wanakuja na msemo wao.
Sio sponsor.
Sio tena hiyo. Hamisa anasema kwamba natamani kwenda kuchina big boys Dar es Salaam. Ma big boys yani, niona kuna jamaa anasema kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa limepaki ndinga yake chuoni, maeneo ya chuo, afu limekali na kitambi chake. Akasema kwamba big boy akiwa anasubiri mwanafunzi kwenda kumpa akale bata. Li big boy yani mashikaji fulani ambayo yenye pesa ambayo yako vizuri.
Kwa jamani amepeleka mkoko wake pale chuo.
Nimetulia nasubiri namsubiri mtoto wa kike kama big boy akawa amesubiri kabinti akakapeleke kula bata. Kwa siku hizi
Wengi sana hako wanakujaga maeneo yale ya chuo yale.
ya wanasubiri watoto wa kike nini.
Ya, alafu wale mwanangu wanasababisha watoto wa kike wavimbe, watukatae sisi ambao tuna upendo wa dhati, uende kwa hao big boy.
Yeah. Big boy.
Jitu tunasukuma mkoko mwanangu, range ya hatari.
Yeah, hatari sana big boy. Yani hao ndo ma big boy. Big boys wa Dar es Salaam, mtu fulani yenye pesa yani, kusikia big boy ni lina pesa fulani hivi. Achana na ile msikie majina yale ya mwaka 2021 20 huko yashapigwa chini.
G sponsor.
Haya mna ana big boy siku hizi anamhudumia.
Big boy.
Yani siku hizi wanaendana na wakati. Mwakani tutakutana na vitu vingine. Kwa hiyo miaka nyuma kulikuwa ma sugar daddy, mara manini nini, makaja ma sponsor, yakaja sisi tuna big boy. Mwaka tutakuwa na jingine tena, ma big boy wanawezesha kina Hamisa kuishi mjini.
Haya bwana. Hamisa Mobetto bwana ameposti kwenye Snapchat yake ujumbe unasema kwamba no room for fake love, hakuna tena nafasi ya mapenzi ya uongo.
Hakuna nafasi. Okay. Fake love yani.
No room for fake love and unsupportive people in 2022.
Sawa sawa. Kwa wale watu ambao hawana msaada mwaka 2022 anasema kwamba hawana nafasi kwake. Wale wote ambao hawana yani mapenzi yale ya uongo uongo mara ni nini na hakuna nafasi mwaka 2022 tunakuja upya kabisa, tunachina ma big boy. Kwa sisi tunachina ma big dadas, ma big sister, lakini mbona i sound big boy bora hiyo madada na majina mazuri big boy. Lakini sisi hapa sisi tunasema ndo tunachina na ma big girl.
I'm a big girl.
Tudogo sana kagere kataonekana tu ni kadogo, bora big boy. Alikuwa ni jamaa moja hivi ambaye lina moto wa kutosha. Liko vizuri sana. Kwa hiyo anasema kwamba huenda miaka iliyopita yote alikuwa anakaa na mahusiano ambayo sio permanent, afu ni ya uongo uongo nini.
Fuck, fuck.
Sasa mtu unajiuliza mpaka mtu anaenda kumchezea Hamisa Mobetto. Yaani jiulize Hamisa anachezewa na mshikaji afu anaachwa Hamisa. Yaani unajua mshikaji.
Hilo jamaa unakuta ni zaidi hata big boy hata.
Yaani washazoea watu wakali yani.
Hilo ni zaidi ya big boy hata.
Zaidi ya big boy. Yaani kwa sababu mtu anaye unakuwa na Hamisa, unapata nafasi ya kuwa na Hamisa Mobetto, alafu unaanza unamchezea, unamwacha. Yaani maana yake yani mpaka Hamisa anaanza kulia, ni huyu jamani mimi amenichezea afu ameniacha. Ni nani huyo?
Ni big boy ni hatari.
Yaani huyu jamani kama Fred Vunjabei alivyo hivyo mashikaji, Fred Vunjabei. Siku zote yeye anaongelewaga tu. Sababu mtu anayemwacha mwanamke kama huyu ana nafasi kubwa sana. Yaani kwa sababu hata Hamisa ananyenyekea kwa huyo mtu, anakuwa mpole akimuona. Ni kama vile limondi hivi, linampiga chini, ni big boy, yani jamaa mmoja hivi nini.
Ni big boy.
Unajua big boy itakuwa kidogo afu uwe na kitambi, tumbo nini, yani kubwa, yani ndio kidogo unaonekana wewe ni big boy. Sasa kama ile Harmonize hivi inaweza kuitwa big boy. Mashati makubwa nini. Lakini sasa kama Mondi karibu ule mwili wake, akastukizi kamepata labda hela maskini, afu ule mwili wa vile, huwezi kujiita big boy wewe. Nika we dogo.
Au karaiza.
Au lazy yani. Kuna mili fulani ambayo yani ndio maana kuna kwamba itakiwa upate ukiwa na pesa kidogo mwili uongezeke kidogo.
Au kama Rio. Kama lipita msechu hivi.
Ya kwa yale shati kubwa yani afu kitua kwa sababu big boy wangu ile pale kanisubiria. Unaenda linafaa kweli kweli big boy, lakini sasa big boy kajitu kadogo nini, inakuwa sio poa.
Ukilicheck hivi kweli.
Kwa Hamisa anakwambia mwaka 2022 tumeshabadilisha. Sio ilikuwa ndo kwanza tarehe 11 ya mwezi.
Ila mwanangu, mwongea kitu kikubwa sana kwamba yani mtu nakuta yani anaenda kumchezea Hamisa
Yani kama mimi acha huyu mimi sina mpango naye.
au anaenda kumchezea Zari.
Yani sina mpango naye udemu huyu, napiga chini afu naacha.
Yaani kwanza yeye mwenyewe ana pesa, alafu anapata mjuaji.
Alafu ni yani ni star anajulikana, alafu anapata mshikaji anamchezea. Yani ushazoea kuchezea huko watoto wasi watoto wadogo nini, unawaacha acha nini, wanaanza kulialia, wanaona jiona ni mwamba. Kuna watu wameona mimi hivi yule mwanamke yupo single eh? Yupo single bwana mzee. Napata mbaki kweli yule. Yani unakuta lizeli na panga. Hana mwanaume? Hivi karibuni nasema kama na mwanaume kwa sababu mara mwisho wanakuwa na madalali wale ma big boy. Yaani wanakuwa na madalali. Yaani anakuwa anatembea asema.
Alafu yale aga tongozi.
Huwa tongozi wale hawana muda tena kwanza si nini, anaagizwa mtu. Kwambia sasa bosi
Kwa dalali ndo anaenda kule anapiga mistari, anapeleka rundo.
alafu anambia sasa bosi, unajua sasa nikichukua nikienda na gari hii hatuamini, inabidi unipe gari. Anachukua, chukua gari kali, chukua mwenyewe anajua. Chukua ile pale, chukua hiyo. Kwa anaenda pale afu kwenye draw ya gari na hata milioni 10 pale.
Weka milioni 5 ndani mle.
Inafunuliwa ile draw ili mtoto akishaingia akisema zile pesa zile. Hizi hela kanipa mimi tu nikale. Yule big boy ana pesa. Yaani zile anakuwa hizi pesa hizi nazo ni hela hizi. Hizi anazitoa milioni 5 pasi. Kwa hizi amekopa tu, hizi ni za kwangu tu za posho za kukuijia wewe.
Labda chukua na yeye moja.
Labda chukua hii hapa na wewe.
Kanywe soda.
Yaani hayo ndio unakuta kasha anaye anatoa pesa.
Mpambe tu mwenyewe kashashiba, mpambe tu mwenyewe ni big boy.
Kwa hiyo ndio hivyo hao washikaji ma big boy huwa hawasumbuki kutafuta watoto wa kike. Yaani kuuliza tu hivi Zari hivi ana mtu gani sasa hivi? Na mbona yuko single eh? Yeah boss yuko single Zari. Sasa umechelewa wapi sasa? Mbona hujanishtua sasa kama yuko single? Ngoja sasa tufanye taratibu sasa nini? Wewe kama anataka pesa sisi tutume pesa hata ya kukosea namba, tutume hela ingia hata milioni 10 kwa simu yake ya simu. Au tumwambie tumia tu mama hiyo pesa. Alafu mwisho wa siku big boy anakuambia nini ndio kutumia pesa siku ile? Na unafanya kazi gani mama? Anajifanya kama wastaarabu. Mama unafanya kazi gani kwanza? Mimi bana nasimamia ka Brooklyn College sini. Mama usumbufu wa nini huo? Njoo ule maisha huko Kilimanjaro huko tupate maisha kwanza kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo ma big boy wako vizuri sana.
Big boy. Kwa hayo ndo Hamisa anadai yana fake love.
Na fake love. Hamisa nikiona jana nimepata salishikaji hapa itanitunza. Kumbe lina likisha yule nishamaliza yule dalali vipi nitafutie mwingine. Hamisa anapigwa chini bana anasema iseni mzee anaweka niache huyu big boy. Ndio hivyo maisha yanaenda kama kawaida.
No room for fake love and supportive people.
Mwaka 2022. Okay.
This is 2022